This is special, unanipa sababu ya uwepo kando yako we mtoto, my desire.
Wewe nipe dawa.
Maeneo ya Tabata ambao wanasema Tabata ni kama Sinza, vinafanana fanana. Leo tumekutana na wakali kutoka Wakali Band. Yaani wao ni wakali afu wako pia Wakali Band. Na hii ni bendi ambayo imezinduliwa rasmi lakini pia inakwenda kupigwa hizi siku zijazo. Nadhani utawasikiliza ni lini ambayo inakwenda kufunguliwa rasmi, lakini pia hawa ni wasanii ambao miongoni watakuwepo kwenye hiyo bendi ambayo imefunguliwa na mwanamuziki mkubwa ambaye si mwingine ni Enock Bella. Niko nao hapa kwanza wote wakiwa wamepoa. Mambo vipi jamani?
Safi safi, unyama sana.
Nadhani wewe kusema poa umewakilisha wote.
Of course, yeah.
Yes. Bwana, kwanza hongereni sana kwa kupata fursa hii ya kuingia kwenye bendi ya mtu ambaye alikuwa pia kwenye bendi. Of course ni kitu kikubwa.
Sana sana, tunashukuru sana, asante.
Ya, sasa tuambieni yapi ambayo mnawaambia Watanzania kwamba ujio wenu utakuwa namna gani, kwa sababu bendi nyingi zipo hapa Bongo, lakini pia kama mnavyoona bosi wenu tayari alikuwa, I mean CEO pia alikuwa naye kwenye bendi na ilikufa, lakini ilikuwa ni bendi kali. Nyie ujio wenu tutegemee ikiwa ni bendi ya design gani?
Ujio wetu sisi naamini Watanzania na wanao
Kwenye bendi ya mtu ambaye unajua ni mkali. Unajua unaposajiliwa na mtu ambaye anajua kitu inakuwa hatari. Tuambie wewe umejipangaje?
Aisee, mimi nimejipanga vizuri sana na tuseme kuna vitu vingi sana vya tofauti, na nataka kuambia kwamba bendi hii ni tofauti na zile ambazo zimezoeleka. Hii ni bendi ya kisasa kabisa, ni mpya zaidi, tofauti ambazo na wale watu wabafikiri kwamba itakuwa kama fulani, itakuwa kama vile. Hapana.
Nataka kufahamu mchujo ulipokuwa unaanza, pressure uliyokuwa nayo, kwa sababu unajua watu walikuwa ni wengi wanatafuta, afu mwisho wa siku umetoka 1 2 3, sio kitu kidogo. Kwenye mchujo ule ulikuwaje, ni pressure uliyokuwa nayo, lakini mpaka unakuja una surprise, unaona uko kwenye miongoni mwa wale watatu ambao wamechaguliwa, ulikuwa mtu wa design gani?
Mimi niseme kwamba katika mtu ambaye yani sikusiwetiage kwanza nikiwaga na mashindano au kwa sababu nishashinda mashindano mengi sana, nishapita katika vitu vingi sana. Kwa hiyo siwekeagi kwamba kile kitu katika kitu fulani lazima nipite au kwamba pale lazima nikaze. Mimi nataka kwamba itakavyokuwa na iwe kwamba nikipita sawa, nisipopita sawa, mimi naendelea. Kwa nini tena nilikuwa nafanya, yani nimeingia kushindana lakini bado naendeleza mambo mengine, hata nisipopita ni vitu vyangu vinaendelea vile vile. Kwa hiyo sikuwa na shaka yote, yani sikuwa nimepania kihivyo.
Ushawahi kushindana mashindano yapi msanii wangu? Kwa sababu umetajia kwa piga piga mashindano mengi, mashindano ambayo ushawahi kushindana.
Ukipiga BSS, kuna mashindano mengine baadhi za kushindana shindana, kuna 200,000, kuna 500,000. Tupiga hata na ile The Voice Africa, nishashindana nayo pia.
Piga hizo.
Nishazipiga sana.
Sawa bwana, jina lako hawajalijua akatuambia kwa sister, kwa sababu huko hatumalizi. Yaani hapa lazima turudi pia. Tuna swala letu lingine ujue.
Jina kwa kunifahamu kwa sababu kwa jina ambalo natumia wanaita Rio.
Ndio.
Yeah, Rio.
Kidogo Ferdinand. Yes, kama unavyoona hawa ni mabrother ambao ni wawili kwenye hii Wakali Band. Tuko na my sister naye pia. Nadhani wanasema sehemu yoyote ambayo yupo mwanaume lazima mwanamke awepo, lakini alipo mwanamke lazima mwanaume awepo. My sister, mambo vipi kwanza?
Poa poa.
Tuambie, kwa sababu tumeambiwa wewe ndio umekuwa the latest kusajiliwa kwenye bendi ya Wakali. Tuambie pressure uliyokuwa nayo, lakini namna ambavyo ulivyorudishwa ukiwa ushaondoka, ulikuwa na mentality gani?
Pressure ilikuwepo, lakini kwa mwanzoni kwamba nimekosa kitu nilichokipenda, but nilipopata taarifa ya kwamba unahitajika, nafika napewa kama surprise, bana utakuwa na sisi, nilifurahi kwa kweli.
Lakini kwa wale ambao ulikuwa unashindana nao, pengine uliona kama ulikuwa umewapita au ulikuwa umezidiwa, ni basi tukaupendeleo kamepita.
Hapo siwezi jua, hilo jambo la Mungu anajua yeye. Yeah.
Sawa, tuambie sasa baada ya kuungana na hawa brother, kwa sababu kila mmoja hapa na sauti yake. Kwa namna ambavyo sauti yako unaona ikikolea katikati yao, unaona ikiwa ni sauti ya design gani, lakini pia Watanzania wategemea yapi? Kwa sababu kuna watu wana misauti huko, kuna mtu anaitwa Zuchu huko, kuna mtu anaitwa Nandy huko, wote huko ni ambapo unaenda. Wewe ushindani wako utakuwa design gani?
Mimi nitakitumia kile ambacho Mungu amenipatia. Yeah, sitafanya kiushindani, lakini nitafanya kwa vile ambavyo nimepewa, ndivyo nitakavyokitoa. Yeah.
Sasa wakati huo labda pengine baada ya kuingia kwenye bendi, kwa sababu bendi ni moja, mtapiga show za bendi na Enock Bella, wewe kama wewe kutoa ngoma sasa kama as a musician, maybe ni plans ambazo uko nazo au tabaki kwenye bendi? Band zile za live na
Napenda band, napenda niishi ndani ya band. Yeah. Napenda kuimba live.
Sawa, sisi tunakushukuru. Tunaomba kamera irudi hapa. Kuna swali zito ambalo tulitamani sana tuwaulize muda wote, vichwa vilikuwa vikiuma, na Watanzania pia wanatamani sana waliulize na wapate majibu. Watu wengi wamejikuta wakiingia kwenye mikataba na watu. Kwa mfano, Unakuta record label inakutaka, kama hivi bendi imekutaka, wanaingia. Baada ya kutoka ma CEO huwa wanatupiwa lawama, mawe, nini kwamba walitukosea. Kwenu nyie, kwa namna ambavyo mmeingia mkataba na mlivyo sign na ambavyo mmeelewana, hatutakuja kuyapata haya pia huko mbeleni. Waambie wa Tanzania.
Unajua siku zote wanasema njia za binadamu zinasimamiwa na Mungu. Kwa hiyo mi siwezi kusema yani sitakuja kukwaruzana na mtu au niseme labda, kwa sababu maisha mwisho wa siku unakuja kukuta kwamba yana mwanzo alafu yana mwisho, na kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Lakini mimi kama mimi ninachoomba, kwa sababu nimekutana na familia ambayo sasa kutoka rohoni nimesema nimependa kuungana na familia hii. Mimi sitamani kutengana na familia hii tukiwa na mikwaruzano au ugomvi. Labda sasa ile ije, okay, sasa Dennis Nkane umekuwa kutoka Yanga hapa, sasa uondoke uende sehemu nyingine kwa namna ambayo ni nzuri, lakini what I plan is not to leave this team. Kutoka moyoni naipenda timu hii kwa sababu yani tumekutana, tumekaa muda mchache, lakini I really appreciate and I really love the people I met. Nawapenda sana. I love Rio, I love Rene. Nampenda kaka Enock Bella vile, yani sitamani kabisa kusema vile like
Nakupenda.
nimekusikia. Sitamani kabisa kusema niondoke kwenda sehemu nyingine kwa wakati huu. I love the team.
Sasa wakati nakumbuka kuna kundi moja sitalitaja, lakini nitawataja wasanii Nari na Aika waliingiziwa Rosary, ikawa machafuko kwa sababu walikuwa hatari ni wawili, wakaingiziwa mtu ikawa hatari. Kwenu ni wanaume watatu akiwemo na CEO ambaye ndio ameanzisha hiyo bendi. Kuna mwanamke mmoja. Swala ambalo wanasema palipo wanaume watatu kuingizia mwanamke. Tumesikia hata skendo nyingi nyingi kwa record label nyingi ambazo kwamba mdada anakuta anagombanisha wanaume. Bwana naomba ukili hapa. Haya tutakuja kuyasikia na hatutayapata. Ugomvi kwa sababu ya bidada pale, kwa sababu she's cute.
Ugomvi hauwezi kutokea kwa sababu mimi ninachoamini kazi inakutaka uheshimu kile unachokifanya. So kama mimi na respect mziki ninaofanya, niko band kwa sababu ya mziki, siko band kwa sababu ya ugomvi kwa sababu ya bidada. Bidada unajua na yeye ana maamuzi yake, ana pengine ana mtu wake huko, au hata kama hana atapata mtu wake huko.
Changanyaga hao wewe.
So mimi siwezi kusema nitakuwepo hapa kwa ajili ya ugomvi kwa sababu ya bidada. That is not. Irene is my sister ambaye ninamheshimu. Yani kwa wakati mchache tuliokaa, inaona mimi niliwahi kupoteza dada wa damu. Niliwahi kupoteza dada wa damu, ametangulia mbele za haki, lakini I take now Irene kama dada yangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja. When she have problem, mimi natakiwa nilisolve kama kaka yake. She's my sister. I love her like my sister. Sio rafiki, ni ndugu yangu. Saizi tuko familia hii, ni ndugu yangu huyo, kumbuka. So kama wewe unaona mtu anaweza kumgombania
Kuna waliosema she's my son kule Mbezi Beach kule, tutawataja she's my son, lakini baadaye oa. Tayari, yani wao walitumia she's my son, sio she's my sister, she's my son, lakini baadaye kilichotokea mzee. Tayari.
hivyo, yani si, yani 100% it's nimeapa mbele za Mungu na mbele za Watanzania, mbele za Watanzania na mbele za
Oh, that's umeapa, umekiri my brother. Kili na wewe bwana. Leo tunataka leo sisi tunawaapisha leo. Na wewe hapa hapa. Ugomvi wa bidada hautatokea hapa hapa tujue. Na akitokea mzee wangu hapa.
Ninyoshe na kidole kabisa hivi. Nipige na kidole kabisa hivi.
Bwana umeapa.
Ni dada.
Your sister.
Yaani unaona huyu alikuja. Kwa sababu niseme kwamba kama ilikuwa swali uliza kwamba mlikutana au kwamba toka kabla.
Imekuwaje nikausajili?
hawa ni ndugu ambao mimi nimewakuta wanafahamiana kwa wakati fulani.
Sisi mimi na huyu ni muda sana, long time. Kwa hiyo tukutani
Kakuta tayari mpo.
madada yangu. Kwa hiyo kwa kitu yani kistarajiwe kabisa, ni kistarajiwe kabisa.
We are then sister.
And sister. Kwa si watu wakimtaka nyie ndio mtajua sasa nyie uko mbele.
Atapigwa mawe baadaye, atapigwa mawe aje na ng'ombe za kutosha.
Pale na nisikie sauti zenu kwa sababu mimi naimba jamani, mimi naimba mpaka mwinguni hapa, nikisema niimbe hapa tutamaliza. Lakini kwa sababu naimba, mimi naomba unipe nyimbo moja tu nianze sasa tune yako afu na wewe tuende nayo. Kidogo tu hata moja.
Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto.
Unafanya nini?
This is special, unanipa sababu ya uwepo kando yako we mtoto, my desire.
Naomba malizia achukue.
Wewe nipe dawa.
Eti
Mima huti sijelewi, oh my love.
twende shidani hapo.
Shidani nimekolea penzi
Hapa imba huyu.
Shida ni baby uko moyoni, wewe naku
Kupenda we Taka wewe kwako sijiwezi, sijiwezi, hey, hey, hey.
Tu yani Meni huku ndo mnapapenda huku. Man. Shukrani sana, shukrani sana. Kivumbi leo kimekuwa.
Thank you so much.
Yes, nilikuwa na my sister, my brother, my brother. Hawa ni Wakali Band and of course wamekuprove kwa namna ambavyo tu wameimba. Mimi mwenyewe glass nitoe, nimeenjoy. Mimi naitwa Tony Alex, of course kukuhakikishia update za Bwigane TV zinakufikia kila sehemu. Nenda pale YouTube channel, gusa alama nyekundu subscribe kwa taarifa za kiburudani zaidi.